Karibu kwenye chaneli yetu. Leo tutazungumzia jambo muhimu sana ambalo ni umuhimu wa kuwa na furaha. Kwa nini furaha ni muhimu katika maisha yetu? Furaha inajenga. Furaha inaimarisha. Furaha inaburudisha maisha yetu. Furaha inayabadilisha pia maisha yetu kwa njia nzuri. Basi hebu tuanze. Sehemu ya kwanza nitazungumzia jinsi furaha inavyoboresha afya ya mwili. Furaha ni muhimu sana kwa afya yetu ya mwili. Utafiti umeonyesha kuwa watu wenye furaha wana afya bora kuliko wasiofurahi. Hii ni kwa sababu furaha hupunguza kiwango cha msongo wa mawazo. Hivyo wale wote wanaofurahi, furaha inaweza kupunguza ule msongo wa mawazo, ambao ule msongo wa mawazo huongeza hatari ya magonjwa kama shinikizo la moyo, magonjwa mbalimbali. Pia furaha inasaidia mfumo wetu wa kinga, kwa hivyo unakuwa na nguvu za kupigana na magonjwa. Kwa hiyo, furaha ni siri ya afya njema. Sehemu ya pili tutazungumzia furaha inavyoboresha mahusiano yetu. Furaha pia ina athari nzuri kwenye mahusiano yetu. Wakati tunapokuwa na furaha, tunavutia wengine kuja kwetu. Watu wanapenda kuwa karibu na wale wanaoonyesha furaha, kwa sababu furaha huleta amani kwa wengine pia. Hii ina maana kuwa furaha inatufanya tuwe na mahusiano mazuri na Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, twende tukaangalie sehemu ya tatu ambapo tunaona kwamba furaha inasaidia kufikia malengo. Furaha inatusukuma kufikia malengo yetu. Watu wenye furaha siku zote wana motisha zaidi ya kufanikiwa katika kazi zao na maisha yao kwa ujumla. Furaha inatufanya tuwe na mtazamo chanya na kutufanya tuwe na ari ya kuendelea mbele. Hata tunapokutana na changamoto, tunaweza kuzitatua kwa urahisi na utaona kwamba zile changamoto unazishinda na unafikia malengo yako kwa urahisi. Twende tukaangalie sehemu ya nne. Sehemu ya nne inatuambia kwamba furaha inajenga mtindo wa maisha bora. Furaha pia inasaidia sana watu kuishi maisha bora kwa sababu wanakuwa siku zote katika akili zao hawana vitu vinavyowasumbua sana na kuvifikiria. Wakati tunapokuwa na furaha, tunajali zaidi afya zetu. Tunathamini mambo madogo na tunajua jinsi ya kufurahia hata kila hatua za maisha yetu. Furaha inatufanya kuwa na mtindo wa maisha unaoendana na ustawi wetu wa kiakili na kimwili. Kifupi, furaha sio tu hali ya mihemko, bali ni ile hali ambayo inakufanya afya yako iwe bora. Ni muhimu kwa afya na ni muhimu kwa mahusiano na mafanikio yetu. Hakikisha unajitahidi kuwa na furaha kila siku kwa sababu furaha ni msingi wa maisha bora. Asante kwa kutazama. Ikiwa umefurahi na umejifunza kitu, tafadhali jisajili kwenye chaneli yetu kwa video zaidi. Tutaonana kwenye video nyingine. Asante.